Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitakatifu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Katika aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba watalipwa ujira wao wale wenye kusubiri tena bila hisabu. Kwa hivyo mwanadamu siku zote atakikana afanye subra, Muislamu atakikana afanye subra, kwani subra, ukifanya subra utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala bila hisabu. Hizi shida tumeumbiwa sisi wanadamu, hizi shida tumeumbiwa sisi wanadamu. Na mshairi anasema as-sabru mithlu ismihi murrun madhaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asal. Kufanya subra ni uchungu, au kufanya subra ni kama jina lake. Jina lake lipi? La shubiri. Shubiri huwezi kuinywa hivi hivi ila dharura. Kwa hivyo kufanya subra ni uchungu, kafananisha kama nini? Ni kama shubiri. Kuonja kwake ni uchungu, lakini mwisho wake, mwisho wa kufanya subra ni utamu zaidi hata kuliko asali. Kwa hivyo tujilazimishe na kufanya subra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi yake iliyo sahihi akituambia, wallahi wallahi mal faqra akhsha alaikum walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikakum kama ahlakatkum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi tukufu kama hii kwamba tusiwe na hamu sana ya dunia. Tena akaapa akasema, wallahi sio ufukara ninaochelea au ninaogopea kwenu nyinyi, lakini ninaogopa msije mkakunjuliwa dunia kama walivyokunjulia waliopita kabla yenu, umma zilizopita. Fatanafasuha kama tanafasuha, mtakuwa mkishindana katika kuitafuta dunia. Fatuhlikakum kama ahlakathum, itawaangamiza hiyo dunia kama ilivyowaangamiza wao. Huku ni kuchelea na ni kuogopa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake, kwa umma wake wasiwe na hamu sana ya kuitafuta.